Mashabiki wa Simba mkiongozwa na wazee wetu waasisi wa klabu hii, naomba tusikilizane jamani, naomba utulivu, tunaanza shughuli yetu. Kaimu mwenyekiti wa klabu Mwina Mohamed Seif wa Kaduguda, CEO wetu Mr. Senzo, board member ndugu yangu Kita Hussein, mwenyekiti mstaafu Mzee Dalali, wachezaji waandamizi wa zamani wa klabu ya Simba wakiongozwa na kocha wetu mstaafu King Abdallah Seif Kibadeni Mputa, Shaban Baraza fullback right, Ball Jagla Malota Soma, lakini na tunao wachezaji wetu wa Simba pamoja na technical bench wakiongozwa na Captain John Raphael Bocco. Sasa tusikilizane basi. Leo ni siku ya furaha, maneno yatakuwa machache, vitendo vingi, na kitendo chetu ni rasmi kuja kuwakabidhi uwanja huu wana Simba, kuwaonyesha uwanja wenu. Uzinduzi rasmi tutaufanya mwezi wa kwanza. Leo tunakuja kuwakabidhi uwanja wenu, kuwaonyesha wana Simba uwanja wenu, na baada ya kuwaonyesha, timu yetu itaanza kuutumia kwa mazoezi, na baadaye mwezi wa kwanza tutauzindua rasmi uwanja wa Bunju. Kesho Mungu akipenda, wakati wa mkutano mkuu, kwa ridhaa ya wanachama, tutapendekeza jina rasmi la kuitwa viwanja hivi. Wenye uwanja wao ni wanachama, watatuambia uiteni hivi, kama Mo Bunju Complex, kama Mo Simba Complex, kama Bunju Complex, kama Senzo Complex. Kesho ndo wataamua, sawa? Sasa nisiwaweke sana, naanza, lazima tutoe hiyo heshima. Waliotutafutia kiwanja hiki, historia lazima iwekwe sawa. Bahati nzuri leo wapo. Katibu mkuu alikuwa Mwina Mohamed Seif Kaduguda, ambaye leo ndio kaimu mwenyekiti, na mwenyekiti mwenyewe alikuwa Mzee Hassan Dalali. Hawa walihangaika wakakipata ardhi hii. Sasa nianze na Mzee Dalali. Field Marshal Hassan Dalali ana rekodi ya kuwa mwenyekiti aliyecheza akiwa unbeaten, kamaliza ligi bila kufungwa. Field Marshal, njoo uwasalimie watu, tuanzishie. Mpigieni makofi Field Marshal, Field Marshal.
Okay. Hii hapa hii. Kwa niaba ya wazee wa Simba, Simba Sports Club, twende Nguto on the track. Nguto on the track. Nguto on the track. Chama la wana ndio hilo.
Simba, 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 tusikilizane kidogo. Haya, watu wanataka kuona raha ya kuzungumza. Mwenyekiti wa klabu, kaimu mwenyekiti Bwana Kaduguda, mwenyekiti wetu wa bodi pamoja na bodi kwa kutualika viongozi wa zamani pamoja na vijana wetu wa zamani, kwa maana wachezaji wa zamani. Niwapongeze sana, mmefanya jambo kubwa sana hili katika historia ya Simba. Ndugu mwenyekiti, katika wale tulikuwa tumetafuta uwanja Wako viongozi wetu wawili walitangulia mbele ya haki. Mmoja hata wiki mbili hajamaliza, makamu wangu Bwana Gumbo na Bwana Fedha msaidizi Channel Masi. Ningeomba tusimame kwa dakika moja tu tuwakumbuke, kwa sababu tupo kwenye shughuli ya uwanja. Dakika moja tu. Nawashukuru sana. Asanteni sana. Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wetu wa bodi kwa kututengenezea uwanja huu. Siku moja kabla Simba Day alikuwa amezungumza hapa kwamba anatoa pesa zake kutoka mfukoni mwake. Alizungumza hapa. Niseme nimpongeze sana na tumshukuru sana kwa hilo. Inahitaji moyo sana kufanya kazi ya kujitolea. Hata sisi huko nyuma tulifanya kazi ya kujitolea kujenga majengo yale kwa kubeba matofali kichwani. Kwa hiyo kijana wetu ametuiga na sisi sasa anajenga uwanja huu kwa pesa zake mfukoni, kwa hii awamu ya kwanza, kutokana na kauli yake mwenyewe kwamba hiyo alimezungumza siku ile pale. Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo, na sisi tunasema endelea, tuko nyuma yako, usiwe na wasiwasi kijana wetu. Mimi labda kuna tukio ambalo lilitokea, sijui katibu wangu Kaduguda kama utakumbuka vizuri. 2007 wakati tulipopata uwanja, nakumbuka tulishukia na gari kule kwenye barabara ya rami ile ya kule. Tulipofika pale karibu ya Mbuyu, tulipishana na joka moja kubwa sana, linatoka kule linakuja huku kwenye Mbuyu, lilikuwa limeloa maji, sio kama unakumbuka Kaduguda. Tukasimama pale, anafika futi 3 au futi 4. Akaja mama mmoja katika saa 6 mchana akasema huyo ni kawaida yake, anakuja huku saa 12 anarudi kule katika majumba kule. Sasa inanijia kukumbuka yani tabu tulizopata kwa ajili ya uwanja huu. Kama tusingemuona singetumeza mimi na Kaduguda. Maana chatu lilikuwa kubwa takribani futi 3 au 4. Lakini naamini mpaka leo tutakuwa ameshakufa, maana yake 2007 ilikuwa. Lakini niseme viongozi wangu niwashukuru sana kwa kunipa nafasi. Basi ndugu zetu, kitu muhimu ni mshikamano. Tupendane wana Simba, tuzikane wana Simba. Ukisikia mwenzako amekufa, nenda kazike. Mwenzako anaumwa, nenda kamwangalie. Na timu yetu inapocheza, twende tukaishangilie timu yetu. Unajua mahaba, unajua mapenzi. Sisi tuna kijana wetu Mo, kijana tajiri barani Afrika, ni mdogo. Wenzetu wana akili mali kule. Alafu wana mpango wa kujenga uwanja Tandale. Du. Nakushukuru sana Haji, asante sana. Utani kidogo.
Asante sana Field Marshal. Cheo cha juu kabisa anachopewa wanajeshi. Wana Simba tuliamua kukabidhi. Hiyo ni heshima kubwa sana wana Simba walikupa. Sasa namleta, lazima kidogo nimuelezee. Toka nchi hii imepata uhuru, mechi ambayo ebana, naomba ebana, jamani, hapo naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane basi hapo. Funga hat-trick kwenye mechi ya watani wa jadi ndio pekee. Aliweka kamba tatu mguuni. Bocco ajibu Kagere, huyu ninayemleta ndiye mwanamume peke yake. Nataka rekodi ivunjwe hiyo. Lakini Kibadeni akiwa mchezaji ameshinda ubingwa wa Afrika Mashariki na ya Kati wa kwanza mwaka 74 na kina Baraza. Akiwa mchezaji amefunga hat-trick peke yake kwenye mechi ya dabi ya Simba na Yanga.
Akiwa mchezaji amefika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, mnadeni nyinyi hamjafika, yeye na kina Baraza. Lakini akiwa kocha ameshinda ubingwa Afrika Mashariki na Kati. Kashinda akiwa mchezaji, kashinda akiwa kocha. Akiwa kocha kaifikisha fainali ya CAF. Ana rekodi ya peke yake mwanamume yule. Ana rekodi ya peke yake. King Abdallah Seif Mputa, karibu njoo uzungumze na hadhara hii.
Okay. Hii hapa hii. Kwa niaba ya wazee wa Simba, Simba Sports Club, twende Nguto on the track. Nguto on the
Hayo siyaingilii. Ninachotaka kuambia ni kwamba kazi wanaofanya viongozi sasa hivi mnaiona, wala si maneno matupu. Kwa hiyo tuungane nao, tusaidiane kuhakikisha kwamba tunafika tunapohitaji. Kwa upande wa timu, nasema kitimu pia timu inafanya vizuri, tunaongoza ligi sasa hivi. Kwa hiyo nachowaomba tushirikiane kusaidiana na wenzetu wanaoongoza sasa hivi. Tushirikiane kusaidiana na wenzetu kuhakikisha kwamba malengo yanayotakiwa tunayafikia. Siwezi kusema mengi kwa sababu mimi si msemaji. Ingekuwa tuko kiwanjani ningeonyesha kidogo kitu gani kinatakiwa kifanywe. Ila imani yangu kwamba ubingwa mwaka huu Simba tu, Mungu atusaidie tuchukue, na hayo mashindano makubwa ambayo tunashiriki pia tuhakikishe kwamba tunapata ushindi. La mwisho, naomba kuwakumbusha tu viongozi kwamba akina Kibadeni waliocheza wakati huo na wenzangu wako wengi. Mimi bado na nguvu zangu, natembea, nafanya kazi zangu, lakini kuna wengine sasa hivi hawawezi hata kutembea. Kwa hiyo ni jukumu lao kuhakikisha kwamba wanawasaidia hawa wachezaji ambao walitumikia klabu ya Simba. Ujana wetu, nguvu zetu tumezitumia kwenye Simba. Vilikuwa vishawishi vingi kutoka upande wa upinzani wa kutuhitaji twende, lakini tulikataa kwa kuitumikia Simba. Kwa hiyo naomba viongozi, hawa wachezaji wapo. Mimi nina uwezo, ninatembea, nafanya kazi zangu, niko Chanika na akademi yangu, naendesha shughuli zangu, hakuna shida. Lakini kuna wenzangu hawawezi hata kutembea. Baraza anatembea na magongo hapa sasa hivi. Kwa hiyo nachoomba viongozi, ili walitilie macho, wawasaidie vijana. Asanteni sana.
Akaenda kucheza mpira mpaka Dubai. Huyu bwana yuko timu gani? Al Nassr yuko timu gani? Huyu Al Chap. Huyu fullback wa kimataifa huyu wa Simba, Shaban Baraza, Mwamba. Beki wa kulia yeye, beki wa kushoto Kajole. Namba 4 Osman Juma, center for Chogo. 6 Alidi Abedi hiyo. Na kutajia Wile Mwaijibe, namba 8 Haidari Abedi. 9 Sabu, 10 Kibadeni, 11 Abbas Dilunga. Hiyo kikosi hicho. Shaban Baraza, wape salamu tuwasalimie.
Nashukuru kwa kukutana hapa leo, nimefurahi sana kuona ndugu zangu, ila na kitu tunachoomba wachezaji wa sasa hivi, jitahidini tuwafunge Yanga na tuchukue ubingwa mwaka huu.
Jamani. Huyu kakaangu wa Kigoma, huyu mtu alikuwa midfield. Tulimtoa RTC Kigoma, yeye na Mavumbi Omari. Hamza Maneno anaweza kuswitch kama sentafu, lakini anacheza midfield ya nyuma namba 6. Wale ambao mlimuona Hussein Masha ndio art moja na huyu Hamza Maneno, mtu wa Kigoma Manyema. Wasalimie mtu wa Kigoma mwenzangu.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Simba, Simba. Jamani, mimi nashukuru sana kuja kufika katika uwanja huu kwa sababu ni faraja ambayo vijana wetu, yani wachezaji wetu wenzetu wa hivi sasa wamepata nafasi kucheza katika viwanja kama hivi. Sisi tulipata tabu sana kucheza katika mpira katika viwanja ambavyo havifai. Simba Sports Club walianza na uwanja wa Jangwani kabla ya serikali kuchukua viwanja vile. Lakini baada ya serikali kuchukua, tulihangaika sana sana kutembea katika viwanja chungu mzima. Mazoezi mara tunafanyia Mbagala, mara tunafanyia sijui Mwenge, tulikuwa tunaenda tunahamahama na viwanja vyote vilikuwa vibovu. Uwanja wa Taifa ule ulikuwa hausemeki hata kidogo. Ukidunda mpira mnakimbizana nao. Lakini faraja imekuja kwa wachezaji wa hivi sasa Kuweza kupata viwanja kama hivi. Kwa hiyo nawaombeni mfanye juhudi kubwa sana ili muweze kupata mafanikio ambayo sisi hatukuweza kuyapata kwa wakati ule. Nawashukuruni sana, asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa ningependa sasa tumuite mchezaji captain, lakini naomba mtulie. Captain atazungumza kwa niaba ya wachezaji wenzie, atazungumza matarajio yao baada ya kupata viwanja hivi. Hawa kuna watu wanazali sana duniani. Bocco, Aishi, Erasto, Shomari wameshawahi kucheza katika timu ambayo ina viwanja vyake Tanzania. Walikuwepo Azam wao. Wamekuja Simba, wamekuja na zali lao. Kwa hiyo kuna watu wana mazali yao. Captain John Bocco naye ana rekodi yake, kina kaka mzee wangu Kibadeni na nyinyi hamjafikia. Ndio mwanadamu pekee aliyefunga zaidi ya goli 100 kwenye Premier League. Nyinyi hamjafika 100, mwanamume yule kaweka kambani goli 100 zaidi. Wala hajafanya Sunday Manara, chuma kile pale. Captain John Raphael Bocco, mwamba, papa, papa, papa.
Simba! Simba! Awali ya yote kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutujalia wanasimba wote kuweza kuhudhuria katika tukio hili muhimu lililotarajiwa kwa kipindi kirefu, lililopiganiwa na viongozi wetu pamoja na nyie mashabiki kwa kipindi kirefu ili tuweze kupata mafanikio kama haya. Na leo tunamshukuru Mungu tumeweza kuja hapa na kushuhudia viongozi wetu kuweza kututimizia kitu kilichokuwa kina hamu kwa mashabiki na sisi pia wachezaji kwa kipindi kirefu cha kuweza kututengenezea viwanja viwili vya kisasa kabisa vinavyoifanya klabu yetu pia kuwa timu ya kisasa na kuwa miongoni mwa timu zinazoelekea kupata mafanikio makubwa sana katika bara letu la Afrika na katika nchi yetu ya Tanzania. Sitakuwa na mengi, lakini ni shukrani tu za dhati kwa niaba ya wachezaji, kwanza kabisa kutoka kwa viongozi wetu waliopita pamoja na sasa hivi mpaka hapa tulipofikia. Tunaamini hawakuanza viongozi hawa, kuwa kuna wengine walitangulia na kuweza kufanya jitihada zao mpaka kuweza kufika hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaomba endelee kuwa na moyo huo huo, tunawaombea kwa Mungu waweze kuishi maisha marefu na wapate weledi mkubwa kuweza kuisaidia klabu yetu kwa mawazo kwa viongozi wa sasa hivi na kuwaelekeza njia walizopitia wao kama ushauri ili tuweze kufikia malengo. Pia kabisa nimshukuru mwekezaji wetu pamoja na viongozi wetu wa sasa hivi kwa jitihada kubwa walizozifanya. Naamini wamepitia changamoto nyingi sana mpaka kuweza kufikia hatua hii tuliofikia sasa hivi kama klabu kwa ujumla. Kwa hiyo nimshukuru mwekezaji wetu kwa jitihada pamoja na bodi nzima kwa ushauri waliokuwa wanampa na kuweza kutekeleza yale yote waliokuwa wanapanga kwa ajili ya kuleta maendeleo katika klabu. Nitakuwa mchoyo wa shukrani nisipoweza kuwashukuru nyinyi mashabiki wetu. Kwanza mliojitokeza kwa wingi kwa siku ya leo katika eneo hili, pia mnaojitokeza kwa wingi katika viwanja tofauti, sio Dar es Salaam bali hata mikoani. Kiukweli tunapata mapokezi makubwa kabla hata ya mechi. Tukifika airport au tukifikaga hotelini, wanajitokeza wanasimba wengi sana kuja kutupokea na kuwa wanatuongezeaga sana morali ya kuweza kuipambania timu yetu. Kwa hiyo nawashukuru sana mashabiki wa Simba, niwaombe muendelee kuwa na imani na timu yenu, viongozi wenu, wachezaji wenu, muendelee kuwa na upendo, muweze kuwapa support viongozi pamoja na sisi wachezaji ili tuweze kufanikisha kila malengo ya klabu kwa kila msimu na kwa miaka ya baadaye. Mwisho kabisa niseme ni kama deni kwetu. Viongozi wamefanya kazi yao, mashabiki mnafanya kazi yenu tunaona, na sisi pia tunajaribu kufanya kazi yetu, lakini bado kazi yetu ni ya mwendelezo mkubwa. Kwa hiyo tunaamini kwa hivi mlivyotupa, hivi mlivyovifanya kwa kipindi hichi, sisi tutatumia hivi viwanja viwili kama chachu kwetu.
Kuweza kulipa fadhila kwenu nyie kwa jitihada mlizozifanya kuweza kuipigania timu kwanza kwa msimu huu. Tumeweza kupotea katika mashindano ya kimataifa, lakini tunaamini tuliteleza kuwa tunaitafuta tena nafasi tuweze kushiriki kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo cha kwanza tunatakiwa tucheze kwa nguvu katika ligi tuweze kuchukua ubingwa. Naamini tunaenda kuelekea katika mchezo mkubwa sana. Mchezo mkubwa sana na mpinzani wetu mkubwa. Niseme kuwa tunajua jukumu letu. Kaka yetu alitangulia, mzee wetu amefanya kama ombi, lakini mimi nasema sio ombi. Kwanza ni jukumu letu kuweza kuifunga timu yoyote iliyokuwa mbele yetu ili tuweze kufanya vizuri kupata ubingwa. Kwa hiyo niweze kuahidi kuwa tutaenda kupambana kwa nguvu zetu zote, kwa moyo wetu wote, ili tuweze kuchukua point 3 muhimu katika tarehe 4 na kuweza kuendelea kufanya vizuri katika msimu wa ligi. Mwisho kabisa niseme kuwa tumetajiwa baadhi ya rekodi, lakini naamini kwa rekodi iliyokuwepo mikononi mwetu sasa hivi ni ya kuweza kuvunja rekodi ya mtu wa kwanza ambaye hadi sasa hivi anashikilia, aliweza kufunga goli 3. Kwa hiyo naamini timu yetu ina washambuliaji wazuri kwanza. Pia kuna wachezaji wenye chachu wa kutaka kuvunja rekodi inayoingia katika historia ya klabu. Nisijitaje mimi wala nimtaje mtu mwingine, lakini naamini tunaenda kuivunja rekodi katika tarehe 4. Asanteni sana. Simba! Simba!
Captain huyo. Ndugu zangu, Medi, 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 Medi.
This is first I would like to thank you all that come to this ceremony today. And I'm really grateful. Asante sana mashabiki wote, na hongereni kuwa mmefika hapa kwenye hii uwanja wetu ya mpya. And I like you all. Thank you very much.
Asante sana Meddie Kagere. Asante sana Medi. Nimemleta aseme neno kwa niaba ya wachezaji wa kigeni. Jengo la Msimbazi pale. Wewe ushatufanyia yale kabla ya gala, nazungumza sio wakati wa gala. Hii alisubiri gala hili. Ili na sisi wana Simba tuone hii kweli, hii ni haki yetu, ni mali yetu. Tuko zaidi ya fans milioni 20 nchi nzima. Matofali huyu akitoa 100, huyu 20, tutaandaa utaratibu. Yule msomi pale sio anajua namna ya kufanya mambo haya. Sisi wengine kazi yetu kwa kupiga debe. Utaratibu atauandaa ule bwana. Lakini hili liwe letu sisi wapenzi nchi nzima. Hili liwe letu sisi. Jamani, tutashindwa ukuta wa matofali 90 wana Simba? Basi haina faida ya kuwepo. Sisi tutaweza. Ukitoa matofali 20, matofali 5, matofali 10, wiki tu hapa tunakusanya matofali 90,000 na raha yake tutajenga wenyewe. Kwani kujenga ukuta inahitaji kwenda na degree 20? Inahitaji uwe na degree 300. Sasa hata mhandisi mmoja tutuelekeza ule ule Bwana Mohamed aliojenga hapa, anatuelekeza tunajenga. Sasa niahidi, tuanze lini hii kazi? Semeni nyie. Semeni nyie. Mimi ujue nina shida moja ya ahadi hewa huwa sisipendi. Juzi juzi nilifanya jambo langu pale, watu waliniahidi milioni 400 nikapata 300,000. Sikilizeni kwanza, sikilizeni. Nitaweka utaratibu baada ya kushauriana na CEO. Tuna magrupu ya WhatsApp ya Simba, tuna matawi ya wanachama ya Simba, magrupu ya WhatsApp sasa hivi yanafika 200. Yote mimi nitajiunga yote kuhakikisha ule utaratibu tutakaokubaliana na CEO wa kuchangia na hela zile zitumike. Nataka value for money. Hela ile matofali yale yaonekane.
Tutaweka utaratibu kama tutafungua akaunti maalum. Hii ni kwa ajili ya ukuta tu, naomba tuelewane. Hii sio ile mipango mingine ya Mo ile ya kujenga mpaka chumba cha kufundishia watu kujifunza mpira. Hapana, hii ni la ukuta tu. Ukuta tuchukue sisi. Maana na sisi kama wale jamaa zetu walizoea kubebwa mpaka ile mbeleko imekatika na hao chali. Sawa jamaa? Mkibebwa na njia nibebeni. Sawa? Haya, sasa tuna mimi sasa hivi michango sasa hivi naielewa vizuri, nitaitangaza yote baada ya utaratibu. Mifuko 75, mifuko 1000 yote naielewa. Lakini mimi nataka tuwe na utaratibu maalum, sio huu. Leo nimetoa introduction tu, nadhani mmenielewa. Haya, sasa hivi jamani tunakwenda kuwakabidhi uwanja. Naomba tusikizane katika hili. Najua wote mna hamu ya kwenda pale, wote mkitaka kwenda, lakini hatuwezi kutosha pale. Angalau picha na
Bro, hello.
Sogea basi hapo. Sogea basi, wenyewe tumeweka utaratibu ujue.
Viongozi, wachezaji na
Sogeni, naweza nikapiga ngumi mtu hapa sasa hivi nikamtoa damu.
Haji Manara na mbwembwe zake. Tayari tuko katika eneo hili, naona muasisi wa uwanja huu Mzee Dalali ambaye amevaa koti jeusi anaonekana hapo pamoja na kaimu
Sogeni basi hivi kidogo sasa. Wachezaji. Captain. Boko.
Haji Manara kama kawaida zake. Lakini pia tunamuona Said anazungumza.
Wakurugenzi ya Simba. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Company Limited na kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Company Limited Mohamed Gulam Abbas Dewji, mwekezaji wetu, ambaye yote haya mnayaona ameyafanya kwa mapenzi yake ya dhati kutoka moyoni mwake, tunawakabidhi wadau wakubwa wa Simba Sports Club. Hapa kuna mwenyekiti wa zamani Hassan Mohamed Dalali Fidimasho, King Kibadeni, Captain John Bocco, CEO wetu Sheikh Mgaza, Malota Soma yuko hapa, wachezaji wote wa zamani, Shabalala Kiondo, wachezaji wa sasa, Sulu, mjumbe wa kamati ya utendaji na wajumbe wote na wazee wetu wote, tunawakabidhi uwanja huu, pamoja na kwamba Mohamed ameujenga kwa mapenzi yake, lakini ni wa wana Simba wote katika nchi hii, na wote wana hisa zao kwa wale wanachama ambao watapita kwenye uhakiki halali kabisa wa bila maonevu wa kuwahakiki wanachama wa Simba Sports Club ambao wataingia katika mchakato wa kuanza hisa. Na washukuruni sana waandishi wa habari kwa kuja kwenu kwa wingi, na naomba jambo hili mkalitangaze ili liwe mfano kwa vilabu vingine, si hapa Tanzania peke yake, katika Afrika Mashariki na Kati. Sisi ndio wa kwanza kufanya mabadiliko, na tunawaahidi, nitamshauri vizuri Mohamed Dewji na nitaishauri vizuri bodi kwa nafasi yangu na wana Simba wote, Simba tufike kuwa majogoo. Unapoitaja Mazembe kama nilivyosema, unataja Mamelodi, unataja na Simba Sports Club. Simba oye! Simba oye! Tunawashukuru. Basi watu wanaweza wakatawanyika. Kesho kwenye mkutano mkuu mje kwa wingi wanachama.
Wachezaji na tuhakikishe usalama wa wachezaji.
Naam, hayo ni mawazo mazuri kabisa na maneno mazuri kutoka kwa kaimu mwenyekiti Simba wa Yuda mzee wetu Kaduguda kuzungumza. Na mara hii sasa watu wameshaingia kwenye uwanja huu wa Bunyasi Bandia.
Mwenyekiti wa klabu, kaimu mwenyekiti Bwana Kaduguda, mwenyekiti wetu wa bodi pamoja na bodi kwa kutualika